Mwanzo 32 mstari wa 24. Tasoma mistari michache na tasoma vitabu kama viwili tu. Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa amshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na wanadamu, nawe umeshinda. Mstari wa 29, Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Bwana asifiwe. Unayo amani? Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, Biblia inasema, ni mistari mingi kidogo na nitasoma yote ili mpate kuelewa, au naweza nikasoma kwa kuruka. Mstari wa kwanza nitasoma mpaka ule mstari wa 15. Biblia inasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia, bibi yangu, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niuwe na kuuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamu basi na kusihi muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, aje, akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, nenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ukoma, penye ugonjwa, na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikwambia kutenda jambo kubwa usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7, Katika Yordani, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Sema amen. Ongeza andiko moja wakati nasoma hapo, Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Andika, itakusaidia. Bwana asifiwe. No, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41. Biblia inasema, tasoma 41 mpaka tutakapoishia. Wafalme wa Kwanza 18:41. Biblia inasema, naye Elisha akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa mstari wa 45, muda si muda mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda gari akaenda zake Yezreeli. Sema amen. Ongeza andiko lingine, Roho Mtakatifu ananiambia andiko lingine. Ongeza kitabu cha Marko sura ya 10. Ongeza hapo, takusaidia. Ongeza hapo. Marko sura ya 10 mstari wa 46. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Jina la Bwana libarikiwe. Unayeandika andika, majibu ya Mungu yanapatikana kwa kung'ang'ania. Ukitaka Mungu akufanyie, ukitaka Mungu akujibu, lazima muombe Mungu akupe moyo wa kung'ang'ana, akupe moyo wa kuamua kwamba bila kupata majibu ya Mungu sitoacha kuomba. Bwana asifiwe sana. Watu wote kwenye Biblia tunaowasoma waliomtafuta Mungu ni watu ambao hawakukata tamaa. Kisoma kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Maana yake kama una roho ya kung'ang'ana, roho ya kukata tamaa haiwezi kawepo. Seti mic vizuri. Bwana asifiwe. Lazima unapotaka kutafuta majibu kutoka kwa Mungu, lazima uwe na moyo wa kung'ang'ana. Waswahili wanasema moyo wa king'ang'anizi. Lazima ujue namna ya kung'ang'ania jambo. Mtu king'ang'anizi huwa anang'ang'ana mpaka anachokitaka anakipata. Bwana asifiwe sana. Kama tunaweza tukang'ang'ana kwa mambo yasiyo ya kimungu na tukayafanikisha kuyapata, ni zaidi. Lazima tung'ang'ane kwa Mungu tuhakikishe majibu tunayoyatafuta tunayapata. Bwana asifiwe sana. Biblia tuliyosoma inaeleza kwa habari za mtu mmoja anaitwa Yakobo.
Wangapi mlishawahi kusoma habari za Yakobo? Hawasomaji Biblia. Wangapi mlishawahi kusoma habari za Yakobo? Sina watu kabisa. Sina mtu hapo. Bwana asifiwe. Natakiwa tuanzishe darasa la Biblia kwa sababu yaani ndio maana unajua ngoja nikwambie, kama hujui Biblia umekuisha nyakati hizi. Ndio maana mimi Mungu leo ameniambia kitu mpaka nimeshangaa usiku nimelala. Nimeamka na tafakari na mawazo mengi sana. Bwana asifiwe. Nimeambiwa mambo matatu. La kwanza, Mungu ameniambia lazima uhubirie watu kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Tena mtu mmoja, Mungu amekuja kwa sura mtumishi mmoja ananiambia, unajua kwamba nyakati za mwisho zimefika? Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Unajua kwamba hizi ni nyakati za mwisho? Amekuja kwa taswira mtumishi mmoja ambaye anahubiri sana kwa habari za utakatifu. Lakini namba mbili, Mungu akaniambia kuhubiri watu habari za utakatifu, wasiishi maisha ya dhambi, kwa sababu dhambi ndio inayoleta mateso, dhambi ndio inayoleta magonjwa, dhambi ndio inayoleta umaskini. Hubiria watu waache dhambi. Lakini namba tatu, Mungu akaniambia hubiri watu waokoke, waishi na mimi, wampe Yesu maisha, wasije tu kwenye maombi wakapafanya sehemu ya Mungu kama kwa mganga. Alafu nikasikia sauti inaniambia ingia kwenye maombi fulani fulani, hayo siwezi kukwambia, ili nilichokisema kithibitike. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anahitaji, kwa sababu ni hatari sana leo unakuja kuombewa, siku ya mwisho unaenda jehanamu. Ni hatari sana, unapoteza muda. Waingereza wanasema you wasting your time. Hello? Sawa sawa, unasoma siku ya mwisho ufanye mtihani, ni mbaya, umepoteza muda. Na mimi nataka nikwambie, Roho Mtakatifu amenifundisha, amenikumbusha na nikwambia, nataka nikwambie mtu wa Mungu yote anayekuja hapa, amini habari za Yesu. Sikubali habari za Yesu. Usiishi maisha ya dhambi. Kwa sababu matatizo mengi yanayoendelea kwa watu ni maisha ya dhambi ndio yanasababisha waangukie kwenye shida. Ukiacha dhambi ukaamua kutembea na Mungu, shida haipo. Naongea na mtu sijui. Mwambie mwenzako okoka. Mwambie hapa sio kwa mganga wa kienyeji. Hapa ni kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu aliponipa hii injili nimefurahi. Na mimi nimesema nitaitandika hata mkiondoka nitabaki na kuna Gideoni. Yaani nitaipiga. Nitaipiga kila akiwa anaingia mwenye dhambi anatoka ameacha. Asipoacha aondoke moja kwa moja asirudi. Nitaipiga na inaitafuta. Mungu amenipa maelekezo, na unajua Mungu akisema, yeye ukisikia mtu ameambiwa na Mungu wako nadhani masiara. Ila Mungu anaeleza na anaelekeza. Na Mungu amenipa maelekezo namna ya kuomba. Ni muda gani? Ni wakati gani? Niombe na nitaomba. Lazima tuhubirie watu watoke dhambini. Sema amen. Unajua zamani ungesikia mtu ameokoka, alikuwa anajulikana ameokoka kweli. Lakini sasa hivi tukisimama wakasema kila mtu ameokoka, watu wa Mungu. Anaenda kukanyaga mafuta ameokoka. Anaenda kukanyaga chumvi ameokoka. Kisa ameenda kwa mtumishi, kwa nabii, ameokoka tayari. Lakini akitoka anaendelea na ulevi wake. Akitoka anaendelea na nyumba ndogo, akitoka anaendelea na uzinzi wake. Mbaya sana. Kuokoka ni kubadilika, ni kuacha mambo ya zamani, ni kuacha tabia za zamani, ni kubadilika kitabia na kiroho, ni kubadilika kimtazamo na kiimani. Lazima uokoke. Ukinichukia usirudi tena. Nenda sehemu wanapotenda dhambi. Ila ili tuwe salama, wewe unanisikia, ili uwe salama, lazima uache baadhi ya njia zisizo sahihi. Sawa? Kwa sababu umetembea katika hizo muda mrefu, zimekukwamisha. Kwa nini usiziache ukaanza kutembea na Mungu?
Hivi vitu Mungu alivyoniambia na nimeshaviandika, nitavifanyia kazi. Na Mungu ameniambia kabisa na kuhakikishia wewe unanisikia. Mungu ameniambia nikifanya hivyo atawaleta watu wengi sana. Kuna watu, ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja alishakuja hapa akaniambia, mchungaji, sina pepo, sina kisukari, sina ugonjwa, ila nina shida na neno la nani? La Mungu. Akasema pesa ninazo, ila nina shida na neno la uponyaji wa kwanza, neno la nani? Achana na maombi kwanza, sababu hata mganga wa kienyeji anafanya maombi. Mganga wa kienyeji anaomba, watu wa Mungu. Lakini mganga hana nini? Hana neno. Yesu atusaidie. Wangapi mnanielewa? Watu wameshachukia sasa. Hakuna namna. Lazima tutubu turudi kwa nani? Ujue zamani, ngoja nikwambie, zamani ungesikia kina Kakobe wanahubiri. Hey. Ungeingia kanisani kwao wanasema kweli wokovu upo. Sio watu wanakuja kanisani wanaamka dhambi. Hata shetani anakushangaa. Ngoja nikwambie kitakachotokea. Kama ni mwombaji, kama unamtafuta Mungu lakini uache dhambi, unajisumbua. Na shetani anakushangaa. Na anakuchekea kabisa, anasema ameenda mali yetu, itarudi tu. Kwa sababu sana anajua wewe ni wa kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii injili itapigwa, watu wataokoka, kanisa litajaa. Nataka nikwambie kabla ya mwaka huu kuisha, hapa tena tunafanyaje? Tunaongeza kabisa, nakwambia. Lakini watu wamjue Yesu. Kwa sababu nini kitafanyika baada ya maombi? Okay, ukishaombewa nini kinaendelea? Ukishaombewa. Eti ngoja nikuulize, umekuja kuombewa, okay, nimeshakuombea. Nini kinaendelea? Si maombi umeshayapata? Nini kitaendelea? Halo? Halo? Ila ukimwamini Yesu, nimeshakufundisha, akakaa ndani yako. Kila mtu hapa anatakiwa uwe na Yesu wako unayetembea naye. Sio Yesu wa kanisani, Yesu wa mbinguni. Sasa kuna watu wana Yesu wa mchungaji na mtume na nabii. Sitaki uwe na Yesu wa mtume na nabii. Nataka uwe na Yesu wa mbinguni, ambaye hata kama uko kwenu una uwezo wa kusimama na kuomba. Hata kama usiku jini limekujia, una uwezo wa kuliambia kwa jina la Yesu wa Nazareti na kuapisha hilo jini, achia maisha yangu, achia mtoto wangu, na jini likakuachia. Sema amen. Sema amen. Turudi kwenye mada. Yakobo siku moja akiwa sehemu akaona maono ya ajabu sana. Mungu akamfungua macho. Na ikumbukwe jina Yakobo, tafsiri ya jina Yakobo kama mlikuwa mjui, maana yake ni mnyang'anyi, mwizi. Ndio maana naonaga watu wanaita watoto wao Yakobo, sawa? Lakini kibibilia Yakobo ni mwizi. Ikumbukwe Yakobo ni pacha wa nani? Wa Esau. Esau ni mtoto wa kwanza, Yakobo ni mtoto wa pili. Maana yake Esau mkubwa, Yakobo mdogo. Na ile baraka Yakobo aliipata kiwizi, japokuwa wala kuna fundisho linapita, lakini ile baraka ilikuwa ya kwake, ilikuwa ni Esau. Bwana asifiwe sana. Mama yake aliposikia baba anamwambia Esau, mwanangu, nimezeeka, macho hayaoni tena, kabla sijafa naomba unitengenezee chakula kitamu ili nikubariki. Kwa sababu mama alikuwa ni rafiki yake na Yakobo, kama wamama wengi. Unajua kwenye familia kila mzazi anakuwa na rafiki, japokuwa wote ni watoto wake. Kweli uongo? Kila mzazi una mtoto ni rafiki yako, unampenda sana. Ndio maana Yakobo alikuwa na watoto 10 na ngapi? 10 na, lakini mtoto mmoja aitwaye Yusufu ndiye alikuwa anapendwa sana. Ndio maana alimshonea hata kanzu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nisikilize kwa makini, nataka nikwambie habari za Yakobo. Sasa Yakobo, Biblia inasema hivi, mama yake aliposikia ya kwamba Baba anamwagiza mtoto, na ndio maana niko hapa nikwambia hakuna baraka ya bure. Kila baraka ina sababu. Isababishe baraka ile kwenye maisha yako. Usikae tu unasubiri baraka. Baraka haiwezi kuja hivi hivi. Kila baraka ina gharama, kila baraka ina visababisho, kila baraka lazima ugharamie ndo utaipokea hiyo baraka. Kwa hiyo yule baba akaijua kanuni ya kumbariki mtoto, nikila nikashiba nikaburudika, nitaachia baraka. Mama akasikia, akamwambia Yakobo, nenda wai, nenda kwenye kati ya mifugo tulionao, kwa sababu Esau alienda mbali sana huko mawindoni. Tafuta kondoo mmoja, chinja, andaa. Mama akamsaidia kuandaa, wanashirikiana. Baraka, kupata baraka sio lele mama. Sema amen. Baraka ni mchakato, baraka ni kujitoa, baraka ni ukihitaji baraka lazima uwe ni mtu unayeng'ang'ana, unayepambana. Baraka haziendi kwa wazembe. Yesu anasema tangu zamani za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka. Mungu hahitaji watu wazembe. Kama unataka Mungu akutendee, ni lazima uondoe uzembe, ni lazima uondoe uvivu, ujitie nguvu, amue kumtafuta Bwana aliye hai. Bwana asifiwe. Wakatengeneza haraka. Sasa baba alikuwa anamjua Esau kwamba ni mtu ambaye ana manyoya kwenye mikono. Wakachukua na manyoya feki wakabandika kwenye mikono kwa Yakobo. Baba akala akashiba. Kwanza walipomletea akauliza, imekuwaje, mbona imekuwa haraka? Leo inaonekana zoezi lilikuwa rahisi. Akasema baba, nimepambana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baba anasema sauti ni ya Yakobo, lakini huu mwili ni wa Esau. Haoni, anapapasa, anajua mwanangu ana manyoya ya Esau, lakini mbona sauti ya Yakobo? Baba akaachilia baraka. Sema amen. Sasa wakati Mungu anamtokea huko tupaache, wakati Mungu anamtokea kwenye kitabu cha Mwanzo hiki ambacho tumesoma 32:24. Biblia inasema akatokea malaika akashindana naye usiku kucha. Akashindana naye. Watu waliobarikiwa ni watu wanaoshindana. Sema amen. Unashindana na usingizi, unashindana na uzembe kwenye maombi. Wakati mwingine, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hakuna kitu kigumu kama kuomba. Narudia tena, hakuna kitu kigumu kama kufanyaje? Tuko hapa tukisema leo tunafunga milango, tutapiga maombi kuanzia saa 6 hadi saa 10. Hakuna atakayeweza. Utaona watu wameomba. Maombi ni magumu. Maombi ni kibarua. Kwa nini? Kwa sababu shetani yuko pale, anajua silaha inayomuumiza ni maombi. Kwa hiyo analeta uzito kwenye maombi. Yesu alisikitika siku moja, anaenda wakati anakaribia kujaribiwa, anarudi anakuta wanafunzi wake wamelala. Akamwambia, mjaomba nami hata saa? Kiwango cha chini cha maombi ya Mkristo ni saa wangapi mnaomba saa moja? Unaweza ukakuta hapa anaomba saa moja ni mtu mmoja, au asiwepo. Ukipiga dakika 20 unasikia uzembe ghafla umeingia, maombi yamekata. Huwezi tena. Ndio maana nataka nikwambie usishindane na mtu anayeomba, utaumia. Halo, muombaji ni mtu hatari sana. Ni hatari kwa shetani, ni hatari kwa maadui zake, ni hatari. Yaani huyo amebeba mabomu ya ajabu sana. Kwa hiyo tunapotaka baraka lazima tung'ang'ane. Yakobo akang'ang'ana na malaika. Wewe kushindana na malaika usicheze. Malaika si kiumbe cha kawaida, ni kiumbe cha mbinguni. Halo? Wakakamatana. Yakobo anasema leo nimekuona leo. Leo sawa sawa na wewe unapokuja mbele za Mungu lazima unapokuja, nikwambie kuna watu wanatamani wapate nafasi hata ya kuja kukaa kanisani wasikilize neno la Mungu, lakini hawana hiyo nafasi. Kuna mtu mmoja alikuja Jumapili tena, yeye alikujaga kipindi tukiwa kule. Ananiambia mtumishi, kila nikipanga kuja napata ugumu wa ajabu sana. Sasa wewe Mungu anakufungua miguu na kuja. Unapofika kanisani lazima uitumie nafasi. Hii ni nafasi Mungu amekupa siku ya leo kuwa mbele zake. Halo? Nataka nikwambie hauna nafasi nyingine ya kumwambia Mungu shida zako.
Hii ndio nafasi pekee ambayo unatakiwa uitumie ipasavyo. Ukipata nafasi itumie. Si kazi rahisi ndugu zangu kuwa mbele za Mungu. Nataka nikwambie, na isitoshe kwa muda kama huu asubuhi, watu wako wanatafuta chakula. Unapoona Mungu amekusaidia, lazima uitumie nafasi ipasavyo. Sema amen. Sasa Yakobo akaitumia nafasi. Nilisoma kitabu fulani wanasema muombaji wa kweli ni yule kila siku anapoingia kwenye maombi, mawazo yake yanamtuma kwamba naomba kama vile Mungu hatotokea tena. Yaani ukishapata nafasi kama leo unasema Mungu huenda kesho asije tena. Na kutaka leo Mungu, usitake Mungu wa kesho, mtake Mungu wa leo. Bwana asifiwe sana. Yakobo akaburuzana na malaika, wakapigana chini, akampengua mguu labda atamwachia, akamwambia mimi siwezi kukuacha mpaka unibariki. Usiponibariki hauondoki. Unapojua kwamba malaika hawaonekani kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo inafika asubuhi kumepambazuka, malaika anaona ni saa 11 sasa, mwanga unaanza kutokea. Malaika akaogopa, akasema Yakobo, tutaonwa. Yakobo akasema wakuone wasikuone, mimi na wewe nataka unibariki. Mwambie mwenzako roho ya king'ang'anizi. Hau roho ya kumganda, unamganda Mungu. Unajua kumganda Mungu? Kama mwanamke ambaye anaweza kumganda mwanaume. Sikuachi, umenizalisha, lazima unioe. Wewe mimba si ya kwako hiyo, nakwambia tuko pamoja nyumbani kwako, utakapokimbia tuko, nasema lazima hii mimba ni ya kwako. Sasa mnavyojua kung'ang'ania wanaume, mungekuwa mnamng'ang'ania na Mungu ingekuwa vizuri sana. Watu wanatumia muda mwingi, mwanaume ameniacha. Ndio maana wanawake ving'ang'anizi mpaka anaenda kwa mganga kuchukua dawa, si ndio? Anaita, nimuite, mrudishe, naomba mrudishe, aje ahudumie watoto. Kama hiyo spidi ungekuwa unaitumia kwa Mungu, majibu yako yangekuwepo leo. Hello? Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Yakobo akasema sikuachi leo. Mimi na wewe tunahitaji watu wa namna hiyo. Ngoja nikwambie, kuna tofauti ya mtu anayemtaka Mungu na mtu anayetaka vitu. Kuna tofauti. Nitatoa mfano. Mwanamke, kuna tofauti kati ya mwanamke anaye mwenye upendo wa kweli, maana anampenda mtu kama alivyo, ila kuna wanawake wanaopenda mtu kwa sababu ya nini? Akishaona ana gari, ana funguo, akishaona ana nyumba, ana biashara, anasema mimi nafia hapa, Bwana amenionyesha hapa. Lakini kuna yule ambaye hata kama hana kitu anampenda. Hello? Kwa jamaa mmoja alimbaga wimbo zamani sana wa Bongo Flava, anasema nakupenda tu, jicho kama ngumi nakupenda, miguu kama kwato nakupenda tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, shida zetu lazima tung'ang'ane kwa nani? Kwa Mungu. Nirudie tena, kupata majibu kwa Mungu kwa kizazi hiki lazima ung'ang'ane sana. Mtu asikudanganye, hakuna urahisi mbele za Mungu, hakuna urahisi kwamba vitu rahisi rahisi. Mungu anataka aone moyo wako. Mungu anataka aone moyo wako. Watu wamemrahisisha Mungu. Mungu sio rahisi kama unavyodhani, my friend. Anahitaji mtu ambaye ana moyo wa kung'ang'ana. Halo? Hata kama unaona Yakobo alitenguliwa paja. Hivi unatenguliwa mguu hapo unakuja kanisani? Eh? Kuna mama mmoja alikuwa anakuja kuomba. Tukaomba, mapepo yakalipuka. Yakasema hawezi kuzaa. Akamwambia lazima uzae. Tumeenda, mimba ikatoka. Bwana asifiwe sana. Ilivyotoka na imani ikafia pale. Huyu hana moyo wa kung'ang'ana. Mwenye moyo wa kung'ang'ana hata ingetoka angesema umeitoa shetani, ila namwamini Mungu, lazima nizae. Sasa kuna watu ambao wakati wanamtafuta Mungu kwenye safari yao, Tafuta Mungu isiyokuwa na vikwazo. Unanielewa vizuri? Haipo safari, hakuna safari nyepesi ya kumtafuta Mungu ambayo utaenda tu. Lazima kuwepo na vikwazo vya kiimani vya kukupinga ili usikutane na Mungu. Yakobo naye alikutana na kikwazo cha kuteguliwa na mguu, lakini hakuangalia mguu, anachechemea, lakini anasema niko na wewe, nataka baraka. Mungu anahitaji watu kama Yakobo ambao wako tayari, hata kama unakatishwa tamaa, hata kama unakutana na tena shetani alivyo, unapoanza maombi ndipo matatizo yanavyoongezeka. Yaani tu ukisema mimi nimeamua kumtafuta Mungu, ndipo sasa matatizo kama umeyaita njoo yanakuwa makubwa. Hiyo isikuogopeshe. Sema amen. Ndio maana watu wengi wanasema nilipookoka ndipo mambo yangu yakazidi kuwa magumu. Wewe hujajua kwenye ugumu ndo kuna majibu. Halo? Halo? Penye ugumu ndo kuna majibu. Yakobo akasema nibariki. Akambariki, akamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Maana yake hautakuwa mwizi tena, utaitwa mbarikiwa. Israeli maana yake taifa lililobarikiwa. Yakobo anabeba jina la taifa zima leo la Israeli. Ukitaka Mungu abadilishe maisha yako, abadilishe historia yako, lazima uwe na roho ya kung'ang'ana, uwe na roho ya king'ang'anizi. Ng'ang'ana, mwambie Mungu, bila kunibariki mimi sitaki, bila kuniponya sitoki hapa. Mwambie Mungu aliye hai. Halo, usiishie njiani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa? Wananipata vizuri? Twende taratibu. Tunakuja kwa Naamani. Naamani alikuwa na vyeo mzee. Alikuwa na nyota zimejaa. Ujue jeshini vyeo vinahamia mpaka huko. Ukimwona mtu kwa mfano kama rais juzi amevaa gwanda ambayo imewekwa nyota huko. Sio mtu wa mchezo. Kuna mabrigadia, kuna mameja general. Cheo cha mwisho cha jeshi unakifahamu? Cheo cha mwisho cha jeshi kinaitwa Field Marshal. Fidi alichokuwa nacho Fidel Castro wa Cuba tu. Mmoja tu. Sio jamaa alikuwa na vyeo. Taifa zima linamtegemea, lakini Biblia inasema alikuwa na nini? Na ukoma. Halo? Halo? Kuwa na pesa bila Yesu ni kazi bure. Kuwa mzuri bila Yesu unajidanganya. Kuwa na shepu bila Yesu unajidanganya. Kuwa na elimu bila Yesu unajidanganya. Kwa sababu shetani haangalii ni profesa, haangalii ni daktari, haangalii ni mwanajeshi. Shetani anaingia sehemu ambayo haina Yesu. Halo? Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho mtu anaweza akawa hajasoma hata la saba, lakini Mungu akimtazama anamzidi profesa aliyoko duniani. Bwana asifiwe sana. Si profesa mmoja alikuja hapa nikamuondoa mizimu. Sasa mizimu inaogopa profesa. Anapiga kelele kama mtoto. Elimu yake haisaidii. Elimu ni elimu na ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa roho. Shetani ana nguvu zaidi ya elimu. Ila Yesu ana nguvu zaidi ya shetani. Bwana asifiwe sana. Sasa Naamani ni mkoma. Binti mmoja ambaye alikuwa amechukuliwa mateka, anaishi katika nyumba ya Naamani. Akamwambia mke wa Naamani, yaani angemuona mtu wa Mungu angepona bwana. Ndio maana mtu wa Mungu yeyote unayeishi naye, hata awe ni binti wa kazi, mheshimu. Sawa? Kwa sababu huyo huyo anaweza akawa amebeba majibu yako. Majibu ya uponyaji wa Naamani yalibebwa na binti wa kazi za ndani. Akamwambia nenda Israeli. Alipofika kwa Elisha akamwambia nenda ukajichovye Yordani mara saba. Akaanza akaleta ubishi. Lakini baadaye akajichovya. Ndugu yangu, point ipo kwenye kung'ang'ana. Alijichovya mara ya kwanza, ngozi bado ina ukoma. Unaweza ukaombewa mara ya kwanza, tatizo lisitoke. Kajichovya mara ya pili, ukoma uko pale pale. Unaweza ukaombewa mara ya pili, tatizo lako liko pale pale. Lakini zilipofika mara saba, Biblia inasema Yule Naamani ngozi yake ikawa nyepesi na laini na soft kama ya mtoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa wameondoa watu wengi. Kuna watu wakishaondoa mara moja hawarudi tena. Na najua kabisa huyu hizi ni dalili kwamba amepona. Lakini siku akirudiwa ndo namkuta saa moja yuko hapo. Hapo imani imezaliwa upya sasa amekuja. Bwana asifiwe sana. Mungu hahitaji watu wa namna hiyo. Anahitaji watu ambao wana muendelezo mbele zake. Wanamtafuta. Hata kama shida ipo unamtafuta. Kwa sababu unamhitaji Mungu. Haumhitaji Mungu kwa ajili ya magonjwa. Haumhitaji Mungu kwa ajili ya shida ulionayo. Unamhitaji Mungu kwa ajili ya maisha yako yote yanayokuja na ya baada ya hapa. Kwa sababu wanasema there is a life after death. Kuna maisha baada ya kifo. Sawa? Siku moja nitakufundisha hizo habari. Kuna maisha baada ya kifo. Kubali usikubali. Ishi lakini ukijua siku ukifa kuna maisha mengine. Aidha ukatumika kwa shetani au ukatumika kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa? Pungeni mikono nayo. Roho ya kufanyaje? Roho ya king'ang'anizi. Wanasema si ameniganda, mgande Mungu, usimgande mwanadamu. Gandana na Mungu, yaani wewe story yako ni Mungu. Na hapa nimesharuhusu uelewi, njoo kanisani. Kesho naomba mng'ang'anie Mungu, mwambie Mungu nakuhitaji. Nataka nikwambie majibu yote unayoyatafuta mtu wa Mungu yapo kwa nani? Kwa Mungu. Mungu alinifundisha kitu cha ajabu. Pesa unazozitafuta zipo kwa nani? Kwa Mungu. Kila siku natoaga huu ushuhuda. Kila siku nausema huu ushuhuda na unisikilize vizuri. Wakati naanza kanisa pale, choka mbaya. Lakini siku moja nimelala, nimeomba, nilifunga siku 180. Sikuwa hivi kwanza. Siku mia ngapi? Miezi mingapi? Miezi 6. Nilianza toka mwezi wa 9 nikamaliza wa 3 wa 4. Kila siku nafunga. Sasa ndo siku moja nikiwa siku ya kama 100 na kaota. Kaona pesa nyingi. Ili eneo lilikuwa chafu, ila anachukua pesa nyingi sana. Kaamka akauliza. Roho Mtakatifu akaniambia omba. Unachokitaka kiko kwa Mungu. Kile unachotafuta kiko kwa nani? Kwa Mungu. Kuna watu hapa mnasumbuka kutafuta mitaji. Mitaji haiko kwa mwanadamu unayemwangalia. Mitaji ipo kwa Mungu. Unapoomba Mungu anaweza kumwamrisha mtu hata kama sio ndugu yako akakupa mtaji. Sema amen. Sema amen. Hivi unanielewa kitu nasema? Unaelewa kitu nasema? Kila kitu unachokitaka kipo kwa nani? Huwezi amini, nilipigiwa simu na shehe mmoja. Shehe mmoja kutoka Songea. Kasema wewe ni mtu wa Mungu na kuchangia 600,000 ujenge kanisa. Hivi kuchangiwa na shehe ni kitu cha mchezo? Eh? Shehe, nilipigiwa na sister mmoja kutoka Jangwani, sitamtaja jina. Akanichangia 120,000. Si mchezo. Ukigangana na Mungu, ukigangana na Mungu, Mungu anawaamuru hata usiowazania wanakuja kukusaidia. Mungu anawakamata hata ambao walikuwa wazanii, Mungu anawaleta kwako, wanakuletea unachotaka. Halo? Halo? Shida yetu tunang'ang'ana na wanadamu. Akishakuahidi nitakupa mtaji. Asubuhi, anko, mtaji vipi huko? Anko, nakukumbusha mwanao, nimeshauliza biashara haitokusaidia. Anko akikuahidi wewe ng'ang'ana Mungu. Mungu anko ameniahidi mtaji kwa jina la Yesu namkamata. Na yani asitulie Bwana tu. Nataka nikwambie kitu, kama Mungu ameamua ukipate, hata iweje utakipata. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kama huyo anaenda kupokea simu, huyo naye ana matatizo. Nilikwambia juzi kuna ndoto nikaota. Mchungaji mmoja yupo Kongo, rafiki yangu. Sema mtumishi, na kutumia $200 ambayo sawa sana kama 600,000 hivi.
560,000. Bwana asifiwe sana. Mungu alinifundisha kitu wakati nimelala, nikaota aliyempa anitumie zile hela amezila, amezitafuna, amezitumia. Nikaanza kuomba kweli Bwana, hii wiki ya pili tumishi, mtandao unasumbua. Baadaye nikamwambia Mungu alishaniambia kwamba wewe umekula hizo hela. Sasa mimi tumaini niliweka kule, sikuweka kwa nani? Kwa Mungu. Nikasikia roho inaniambia wewe ukiahidiwa na kitu wewe muendee nani? Muendee Mungu. Mteja amekuja mfanye biashara, usianze kumpigia simu mteja, wewe mpigie simu Mungu. Sema amen. Kwa maombi, ingia kwenye maombi, anza kumwambia Mungu, huyu mteja kama umemkusudia, atakapoenda vikwazo vyovyote vitakavyotokea viondoke na aje kwangu. Yaani unaanza kumuita, utashangaa anaanza kukusumbua na kupigia simu. I said, bado mzigo upo, usimuuzie mtu yeyote. Huo mzigo ni wa kwangu jamani, mama, usimuuzie. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa watu wanaomtafuta Mungu. Kama unanielewa sema amen. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Binti, umepata muda wa kuoa binti, kakuahidi kukuoa. Usiweke tumaini kwake. Wewe gandana na Mungu. Sawa? Hujawahi ona mtu siku kabisa. Na tena huu mfano uko vizuri kama mnafuatilia vyombo vya habari. Kuna mtu mmoja Sumbawanga. Wangapi mlio? Kama hujaona uje ofisini kuonyesha. Uje ofisini uone dunia ilivyo. Juzi tu mwezi huu hujaisha. Yule kaka michango yote imechangwa, kila kitu, wanasubiriana wapi? Kanisani. Binti hakutokea. Bwana asifiwe sana. Hakutokea. Kwa hiyo wakatoka pale na magari yao wakaenda ukumbini, wakacheza, wakala, wakanywa, wakaburudika kabisa. Juzi juzi mpaka Mheshimiwa Dorothy Gwajima akasema huyu ndiye mwanaume bora wa mwaka. Kwa sababu ukimfanyia hivi mwingine anaweza akaua au akanywa sumu, si ndio hivyo? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapojua kitu, hata kama ni mwanaume amekuchukia wewe, endelea kumganda Mungu. Kwa sababu huyu anaweza akaingiwa na virus kichwani akagaidi. Siku hiyo mnafungishwa ndoa, huyu unakubali awe mke wako? Hapana, simtaki. Kwanza nilikuwa sijamwangalia vizuri. Huyu simtaki. Unasemaje? Mimi sitaki. Ndugu zako wanaambia jamani kubali. Nasema Bwana msijiangushe, simtaki. Ndio unakuta mtu amezimia. Yeah. Ulimwangalia mwanadamu kumwangalia Mungu. Punga mkono namna hii. Hivi unanielewa kitu nasema? Kama nakutania, ingia mtandaoni uone jamaa alichofanyia. Waliserebuka bila bibi harusi, bila bibi harusi alikataa kuja kufungishwa ndoa. Kwa hiyo jamaa wameshaandaa, vinywaji vipo, ukumbi upo, mziki upo, MC ameshaandaliwa. Hivi mnafanyaje kwa mfano? MC hawezi kurudisha hela, ukumbi hawarudishi hela, kwa mziki harudishi hela, vyakula vimeshapikwa, nani anakula? Wakasema bwana, na tena yani I say yule jamaa nimempenda sana, ana akili nyingi sana. Wakasema pote ya pote twende ukumbini. Kiti cha bwana harusi kikakaa pale, mwenyewe akakaa, bibi harusi hayupo. Walicheza mziki, zikatolewa zawadi, kamati ikatoa zawadi, biashara ikaishia pale. Binti akafuatwa kuulizwa, anatoa sababu, wala hakusema, ila anatoa sababu kwamba sijui familia yake imefanyaje imefanyaje. Usimwangalie mtu, mwangalie nani? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mtu amekuahidi kazi, usimwangalie, mwangalie nani? Mungu. Mwambie Mungu, naitaka hii kazi, naomba unisaidie. Sababu mwanadamu anaweza kalala leo anania, kesho nia ikafa usiku, ikaondoka nia. Ndio maana Biblia inasema Mungu si kama mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu leo mnaongea vizuri kabisa, ila usiku anakufa. Kama matumaini yalikuwa pale, na wewe umekufa kiroho, umekufa kimpango, umekufa kiuchumi. Kwa hiyo wewe unapoona kitu, mgande Mungu mpaka kitu kimetokea. Mwambie Mungu kama Bartimayo tulichokisoma kitabu cha Marko. Anasema nataka kupona, wanamzuia. Nataka nikwambie, mtu king'ang'anizi kwa Mungu huwa hazuiliki wala hakatishwi tamaa. Unaweza ukaandika hii, mtu aliyeamua kung'ang'ana kwa Mungu hakatishwi tamaa. Kitu gani kitamkatisha tamaa? Nani atamtisha? Bartimayo, wanafunzi wa Yesu wanamkatisha tamaa.
Piga kelele unamsumbua. Anasema hiyo mimi sitaki, nataka nimuone Yesu aniponye. Nitoke kwenye hali ya kuombaomba. Bartimayo alikuwa ni ombaomba, kipofu haoni. Wakamsukuma, anasema namtaka Yesu, mpaka Yesu akamsikia. Bartimayo asingeng'ang'ana, mwisho wake ulikuwa ni ule, wala asingeona mpaka leo. Lakini alipokutana na Yesu akasema, unataka nikufanyie nini? Akasema nataka kuona. Yesu akasema ona kama ulivyosema, na Bartimayo akaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akupe roho ya kung'ang'ana kwa jina la Yesu. Na mimi naamini kabisa kama shida yako umeichoka imefikia mwisho, mimi najua ukikaa nyumbani kwako hakuna majibu, si ndio hivyo watu wa Mungu? Nyumbani kwako hakuna majibu, kweli uongo? Njoo kwa Mungu, njoo kanisani, omba, kesha omba kanisani. Kama wale ambao walifunga safari, yule mama aliyekuwa anasema Jumapili, yeye anafanya kazi Dodoma. Nilipokuwa nimeenda Dodoma alikuwepo kule kwenye ile semina. Yeye ametoka Dodoma amekuja kwa mabinti zake Kinyerezi. Wamekuja hapa kulala siku tatu kanisani. Wanamuomba Mungu. Mungu anatafutwa. Mungu yupo kwenye maneno, Mungu yupo kwenye kutafutwa. Sema amen. Sema amen. Unakaa nyumbani uelewe, njoo nyumbani kwa Bwana. Hata kama umeishiwa maneno ya kusema, unaweza ukaja ukakaa kwenye kiti au ukalala madhabahuni hapo ukasema, Mungu nitokee, unaniona. Sina cha kufanya Mungu. Familia yangu inakufa njaa, kazi zinagoma, sina mtaji. Mungu, huu ugonjwa utajua, Mungu nitokee. Ujione kama Mungu akutokee. Shida ni kwamba una shida na unakaa nyumbani, nyumbani hakuna majibu. Ndio maana Daudi akasema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa nani? Maana nyumbani kwa Bwana kuna agano. Mungu kuna agano ameshalifanya. Nyumba yote ya Mungu ambayo ni nyumba ya Mungu kuna agano Mungu ameshalifanya. Kwa hiyo ukiwa pale unaomba, malaika anaweza akashuka na akakugusa kama alivyomgusa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka yako tuombe. Lemewa dhambi nilikosa msalaba, uniponya mateso kale kale nilitembea nikilemewa dhambi nilikosa msalaba kuniponya mateso wasi sawa isifiwe damu ila halifu. Simama kwa miguu yako, badilisha njia zako. Hiyo tu. Halo, mwambie tena, kutoka hapo badilisha njia zako. Haya, inua juu mkono wako, sadaka tu. Katika jina la Yesu, na kushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamehudhuria Jumanne hii asubuhi kwa ajili ya ibada. Na Mungu, tumeona majibu yako yanapatikana kwa kung'ang'ana. Bwana Yesu, ninaachilia neema na baraka. Ninaomba ukawabariki wote wanaotoa sadaka katika jina la Yesu. Amen.
Kale
Kuja na sadaka ya Injili, hebu toa sadaka hii ya Injili tuombe. Kuwa kama Bwana, kuwa kama
kuwa kama wengine
Baba Mfalme, katika jina la Yesu nabariki sadaka ya Injili. Ninaombea kila mmoja aliyefika mahali hapa, ukambariki katika jina la Yesu, na kila mmoja aliyetoa, ili Jumamosi inapokuwa nasikika Mungu na wewe ukasikike kwenye maisha yao katika jina la Yesu, amen. Mbele zako asubuhi ya leo, naomba shida nilionayo nisione kama kitu, nitazame nguvu yako, nitazame ukombozi wako, nitangaze upendo wako kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, naomba ubadilishe mtazamo, tabia yangu, njia zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nitetee, Yesu nifungue, Yesu niponye, Yesu nionekanie kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ee Yesu, pigana nao wanaopigana nami, nitetee katika jina la Yesu. Amen. Niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima.
Futa majina yangu kwenye kitabu cha andika majina yangu kwenye kitabu cha kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake.
Kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake. Baba, fungua tumbo langu, tumbo langu lifunguliwe kuanzia sasa.
Baba, fungua lifunguliwe kuanzia sasa.
Kila kamba iliyofungwa kwenye uzazi ili nisizae, leo naifungua, leo inafunguka.
Kila kamba iliyofungwa kwenye uzazi ili leo na
Out kwa jina la Yesu. Mshike tumbo. Yesu anamsaidia. Yeye alikuja kwa malengo mawili, ampe Yesu maisha, lakini Mungu amfungue uzazi toka 2010 apate mimba kwa jina la Yesu. Wewe shetani uliye kwenye hilo tumbo, wewe pepo uliye kwenye hilo tumbo na kuapisha, anza kutoka haraka, anza kuachia kwa jina la Yesu. Achia, achia, anza kuchomoka, anza kuchomoka haraka. Anachomoka huyo, toka haraka. Njoo msaidiane wengi wengi hapa. Toka haraka kwa jina la Yesu. Fire! Fire! Safi mzee Franco, njoo wasaidie. Eti tumfungue tusimfungue? Eh? Tumfungue azae. Haya, wewe nani uliyekaa huko? Wewe nani uliyekaa huko? Naita moto juu yako kwenye tumbo. Naita moto kwenye tumbo. Wewe uliyekamata hilo tumbo kwa jina la Yesu. Wewe uliyekamata hilo tumbo kwa jina la Yesu. Na kuapisha, tomoka. Yaani mpaka amemwangusha Diana. Hii sio ya mchezo hii. Kufunguliwa sio mchezo. Okay, wewe ni nani uliyeko huko? Wewe ni nani? Atakuja, nataka uzungumze. Wewe ni nani uliyeko huko? Eh? Wewe ni nani? Wewe nani? Sema na wewe nani? Fire! Acha tumbo. Acha hilo tumbo. Acha hilo tumbo. Na kuapisha zai. Nasema zai. Nasema zai. Toka kwa jina la Yesu. Na kufungua dada. Anaitwa nani? Hakuna anayemjua? Anaitwa nani? Eh? Ah, mimi sikumbuki. Wasichana watu wengi. Ulijua jina lake? Haya. Nitamwachia tu, utake usitake. Sitaki vurugu. Simama kwa miguu yako. Simama. Simama pepo. Simama. Na kuamuru kwenye tumbo hilo ambalo umekaa.
Uliweka kamba zako leo zinafunguliwa kwa jina la Yesu. Hii kamba uliofunga hapa nainyofoa, nainyofoa. Out! Toka kwa jina la Yesu. Toka! Natamka watoto wa kike na wa kiume, hautamzuia. Hautamzuia. Toka kwa jina la Yesu. Toka haraka. Toka haraka. Toka kwa jina la Yesu. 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 Achia hilo tumbo. Achia hilo tumbo. Achia zae. Achia zae. Achia zae. Achia zae. Achia zae. Achia zae kwa jina la Yesu. Namwachia zae. Mwachia zae. Rudi kutoka. Rudi. Rudi. Rudi haraka. Rudi haraka. Toka kwa jina la Yesu. Mwache. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. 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 Maisha yangu. Fichua kinachotesa maisha yangu. Nisaidie kwa damu ya Yesu. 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 Ee Yesu, nitetee. Shusha mikono yako. Hujaokoka. Hujazikubali habari za Yesu. Ni kweli unaweza kuwa unakuja kwenye maombi ila hujaokoka. Nasikia kabisa Mungu ananiambia nikwambie uje nikuombee uokoke. Patana na Mungu, usipoteze muda. Huko hapo hujaokoka. Wewe unaombewa tu. Njoo mbele. Ni nafasi ya pekee. Kale kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa kosa msaada, Bwana Yesu uniponye. Nisikilize tena. Nisikilize tena. Kama uko hapo hujaokoka, nazungumza watu ambao hawajaokoka, unatamani umpe Yesu maisha, njoo nikuombee. Sije ukaikumbuka hii nafasi. Mungu ananisisitiza hivyo. Na shida yako wakati mwingine sio kuombewa, shida yako na kupatana na Yesu. Ukipatana na Yesu shida yako inaondoka. Hebu funika macho, nyosha mikono juu watu wote. Na kama uko uje hapa nikuombee. Yaani ukikaa tu unaangalia mwenzako sijui itakuwaje. Shida ni za kwako, shida sio za mtu. Wewe ndio una matatizo. Hapo Yesu anaendelea kumshughulikia. Na wewe nyosha mikono juu uliyeko huko. Kuna kitu Mungu anafanya asubuhi. Kama ni kazi Mungu anakupa. Mume Mungu anakupa. Kama ni magonjwa Mungu anaondoa. Kirahisi sana. Yanatoka magonjwa, vifungo, mateso kwa jina la Yesu. Madeni yafutike. Roho ya kukataliwa iondoke. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natuma damu ya Yesu. Natuma damu ya Yesu. Natuma damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguka. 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 The mighty name of Jesus Christ. Thank you Lord. Asante Yesu. Na kutukuza kwa jina la Yesu. Sema amen. Nisikilize kwa makini tena, funika macho yako. Funika macho yako. Kuna watu Mungu anakusudia kuwasaidia ila hawajawa tayari kusaidika. Funika macho yako, kuna kitu Mungu anafanya. Maombi ya leo ni tofauti kabisa. Hatutaenda kama tulivyozoea, tunaenda kama Mungu anavyotaka twende. Okay. Wewe ambaye una neno la kuja kumwambia Mungu madhabahuni na sadaka yako, njoo mwambie madhabahuni na sadaka yako. Chukua sadaka yako uje upige magoti hapo mwambie. Wewe ambaye unajisikia kufanya hivi, kama ni kazi njoo mwambie. Kama ni ndoa njoo mwambie. Kama ni magonjwa njoo mwambie. Chukua sadaka yako uje upige magoti hapo. Ninasikia kuitwa la sauti Yesu Mungu, nimekuona na sasa Bwana ninajua unaendelea kuwatendea wasio na kazi. Bwana ukawape kazi, walio na magonjwa yatoweke, walio na dhiki Bwana siondoke, walio na madeni Bwana yakafutwe katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakusihi kwa huruma zako ya kwamba ni huruma zako Bwana tuangamie. Nami Bwana ninaomba mfalme wa amani tusiangamie, bali Bwana tusimame katika kweli yako katika jina la Yesu aliye hai. Mkono wako Bwana usioshindwa, ninaomba ukazidi kutembea, ninaomba ukazidi kuwa pamoja nao wote ambao wamefika, hata ambao hawajafika, lakini watoto wa mahali hapa ninawaombea Bwana ukazidi kuwatamia, ninawaombea Bwana ukazidi kuwapigania wanapotoka mahali hapa, chipukizi jipya Bwana la matumaini likachipue ndani yao